Juu majangwa ni mingi na jangwa ni tofauti katika maisha ya mwanadamu, na jangwa inakuanga na mambo yake spesheli na inakuanga na mambo tofauti. Ndio serikali nasikianga inasema hardship areas, na hata wanalipa mtu kuvumilia huko. Haleluya! Naye maisha haya tunaishi, tukiangalia kwa Biblia mambo yani, ukiwa katika comfort zone waweza kosa mambo mingi, kwa sababu hata ukipata utaelewa zaidi na kina yake, ama kutunza sana mambo ya hiyo comfort zone. Maana unajua kitu moja tunajua sote, jua litashomoka na jua litatua. Hiyo ndio Mungu alitusetia na hakunanga mtu ako na shaka na hiyo. Haleluya. Lakini kitambo itoke east ifike west, hapa katikati kuna mambo kadhaa kwa kadhaa, na hapo ndio unaandika CV yako vizuri, na jioni ndio unanakili yale umenakili na yale umefanya mchana mzima, ndio una evaluate. Unaona, kama mimi mbiashara nikifunga duka ndio nasema hey, leo kumekuwa kumekauka, leo ni kugumu. Si hata hiyo ni jangwa. Na mbiashara hakuna amesema kongunderete kalikuwa kameiva sana, anasema even though kulikuwa na challenges hizi. Bwana sifiwe sana. Luka 1:80. In the book of Luke chapter 1 verse 80. Hiyo ni last verse kwa hiyo chapter 1, na inaongea kuhusu Yohana Mbatizaji vile alizaliwa na vile aliendelea na akakua, lakini hiyo verse alipelekwa jangwa. Na ngojea tuwekewe. So the child grew and became strong in spirit and was in the desert till the day of his manifestation to Israel. Huyu mtoto kile Mungu alikuwa amemwekea, ndiposa alikuwa katika jangwa, alikuwa amepelekwa na roho jangwa, na akakaa mahali kule mpaka ndiye alikuja kubatiza Yesu. Although alikuwa almost the same age, alikuwa mtoto wa Elizabeth. Akiwa jangwa, ndio tunaambiwa mtoto anazaliwa na anakuwa na nguvu kwa roho, na katika roho ya mtu alikuwa na nguvu kama mtoto chupavu, na in the spirit alikuwa na nguvu. Kwa hivyo alikuwa na nguvu mara mbili, na akawa jangwani till the day of his manifestation to Israel. Bwana sifiwe sana. Alipopelekwa jangwa, ndiposa Mungu alikuja kumudhihirisha kwao, kwa Israeli, kwa sababu vile Mungu alikuwa anamtumia akiwa katika roho yake na akiwa katika roho wa Mungu, Mungu akamtumia na alikuja, tukisoma historia yake, alikuja kubatiza Yesu na Yesu akawa commission, ndiye Roho Mtakatifu akakuja, huyo ndiye akasema kuthibitisha, huyu ndiye mwanangu yule napenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo inaniambia nini? Ili Biblia inatuambia kupitia changamoto mingi inakuwa class ya aina yake, ili ikufunze na ukue hand, kama vile tunasema ili dhahabu ikuwe dhahabu lazima ipitishiwe kwa moto ili ing'ae na ionekane kama ni original. Haleluya. Hiyo ni jangwa ya dhahabu. Katika maisha haya tunakaa, tuna jangwa, na tukiunganisha hiyo inakuwa jangwa kubwa. Hebu tuwekee Kiswahili, inasemanga majangwa. Yaani sijui Kiswahili sana, but ni kuonyesha ni majangwa, majangwani, hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hiyo majangwa sio kajangwa kandogo, ni kijangwa kikubwa. Na tunaonaga sehemu nyingi ya jangwa, wale wametembea jangwa inakuwaga na challenges zake, na unaangalia, waweza angalia hivi ufikie vicinity, uoni, unaona kama hapo ndio mwisho. Ukijaribu kuendea unaona tena iko mbali, na iko na ukiwa mwingi sana, iko na joto mingi sana, mpaka mwili wako unashindwa ku cope with those temperatures. Unasikia mambo ambayo hairidhishi katika maisha na katika kuumbwa kwa mwanadamu. Na katika maisha haya tunaishi, lazima upitie jangwa na kukuwe na majangwa. Am I talking? Katika jangwa hii utakumbana na challenges mingi na mambo mingi, ili Bwana akuje akudhihirishe. Na katika jangwa hapo ndio Bwana atakupea ukiwa mwaminifu katika roho yako na katika roho wa Mungu. Lazima Mungu akupee silaha ya upendo ya kupenda hiyo jangwa, utokee sasa uridhike na useme, uangalie nyuma useme, hakika ni Mungu amenitolea hii jangwa, amenitoa majangwani. Jina la Bwana libarikiwe. Akupeleke highland, maana kuna mambo mazuri, climate mzuri, kwa sababu Bwana anakupenda. Asubuhi ya leo nakutangazia ile jangwa huko. Unajua siku hizi tunapata changamoto mingi katika maisha, ndio unaona Gen Z wanatokea wakiwa katika jangwa na wanasema hatunyamazi tena, we are fearless katika jangwa. Maana jangwa, kitu moja inakuwaga jangwa. Nimekaa jangwa na nimekuwa nikiwa katika semi jangwa. Maisha sio mazuri. Kwanza waweza pitia hapo uinue kama mawe, maana kuna kuwaga na mawe, upate ka scorpion size hii na kakundunge. Hiyo ni jangwa kivyake, hiyo ni changamoto za jangwa. Kuna kuwaga na nyoka katika jangwa, inakuuma, inakutisha katika jangwa. Hata tukija jangwa iko na challenges kibao, na hakuna kitu ya tuseme kama hujazoea, hakuna kitu ya kufurahia katika jangwa. Hata mimi nimepitia jangwa, na ndiposa Bwana alinileta Nkubu. Sasa hivi unaenda unakaa, sorry, wakati wetu hakukuwa na matrices kama sisi huko jangwa tulikuwa tunalalia ngozi ya ng'ombe. Hiyo ndio ilikuwa mattress, na tulikuwa mbele, na ilikuwa kwa kitanda, ilikuwa inatandikwa chini.
Kijana anaenda unajikojolea usiku, unakaa hapo na inakaa. Hiyo ni jangwa yangu, hiyo nilipitia. Jioni unakuja na hatukuwa na blanketi, ulikuwa unapewa kabuti ya mzee, mnajifunika hapo tu kinjarunjaru juu hata hakuna baridi, na hatukuwa to surprise you, hatukuwa tunakohoa. Kama ungekohoa ungeharibiwa ni kifua ya miezi 6. Juu kukohoa haikuwa kawaida, lakini unapewa kijiko moja ya mafuta ya kondoo. Just one. I think Bishop, nyinyi mlikuwa Ireland. Mrs. Chiringi ndiye anajuanga hiyo, ndiye anajua Ntoro ni kusema nini. Let me tell you, church, jangwa yako. Nasikia hata mtu mwingine mkubwa aliulizwa ile shida ulipitia sana mingi, akasema ni gari ilikuwa na puncture na nikacheni na shida sana. Hiyo ni jangwa yake, na sichukui ikiwa rahisi. Jangwa ingine, unajua wakati tulikuwa tunalalia ngozi, kitu ya kwanza hakuna kuoga, juu hata maji ni shida, mpaka unakuwa na shawa mpaka unajihurumia. Shawa ya kichwa ni black, ya ndani naye ndiyo imenona nona, na hii black hata hiyo imenona na inakunywa damu yako na hii kuisha. Haleluya! Lakini hatukumalizika, haikutumaliza katika jangwa. Ndio nakwambia Mungu anakupea silaha ya upenyo na unakuwa na nguvu maradufu, kwa sababu Bwana hawezi kupeleka jangwa ili ukufe. Haleluya. Yet watoto wa siku hizi akose tu mkate ya breakfast na nilisahau kubeba nyumbani. Hiyo ni jangwa kubwa sana. Hawezi kula kaugali kabisa kale kalilala jana. Halo. Ni kwenu ama ni kwangu? Ni kwangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shida. Hiyo ni jangwa aina yake. Sasa ndio nasema huwezi kufa ukiwa jangwa. Jangwa huwezi kuua. Sasa mtoto akikosa mkate asubuhi atakufa? Haleluya. Nasi tukiwa katika roho na Bwana ndiye ametupea hiyo neema ya kustahimili jangwa. Ametupea spirit of contentment. Unatosheka. Kama sisi tulikuwa tunakula maharagwe ambayo imechomwa, imechemshwa tu. Hata chumvi saa zingine hakuna. Hakuna. Na chumvi, wakati nilipata akili kidogo, chumvi ilikuwa inatoka 45 cents. Ile ilikuwa ya kupima, unafungiwa karatasi hivi unawekewa 45 cents. Lakini hiyo ikutuua, tunarugarugia na ingine tukitoa maganda unaweka twako hapo na unafurahia, ndio njaa haiwezi kuua. Bwana asifiwe sana. Na tunashiba. Hiyo ni jangwa ya kwangu. Hagai akapewa mtoto Ismaeli through Sara kwa boma ya Ibrahimu. Alipo Sara wakati alimgeukia na akaona amekuwa mke mwenza, akamletea shida kubwa, alitorokea jangwa. Jangwa ikaanza kwa boma ya Ibrahimu, maana alikuwa mjakazi, akampeleka hiyo shida kutoka kwa boma ya Ibrahimu ikampeleka jangwa na mtoto wake. Jangwa hakuna chakula, vile vinono walikuwa wanakula kwa Ibrahimu hakuna, na ako na stress. Unajua hata kile kinatuua siku hizi tunasema ni stress. Kila mtu stress, kila mtu stress. Ukienda ati uite Koome akubebe na boda ako mbali, ngewe stress nontu inkurugite thaa. Hata hiyo ni kajangwa, ukiunganisha na ingine inakuwa majangwa. Haleluya. Hagai, mtoto akaanza kulia, "Nipe maji, Maji, maji. Unajua jangwa, mwili una sweat, maji inaisha. Sasa unakauka. Unakaa bila maji na mwili inahitaji maji mpaka mtoto akalia. Na hapo ndio hii tunasema in every desert there must be an oasis. Lakini Mungu, maana Mungu alikuwa anampenda. Mtoto akalia, akalia, akalia na ni maji. Hakuwa analilia chakula, ni maji. Akasikia sauti inamwambia, geuka hapo nyuma na utaona kisima. Akageuka na akapata katika jangwa. Na amekaa huko na hakuwa ameona maji. The Spirit of the Lord akamnenea, mtoto akapata maji. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:20, Paulo na Sila wakakamatwa wakiwa katika mikutano ya Injili, wakakamatwa. Na alikamatwa kwa sababu kuna msichana alikuwa anatembea nao na alikuwa na spirit of divination, na hiyo spirit yake ilikuwa inapata faida ili watu wao, ukoo wao na kijiji yao na familia yao ikule. Juu alikuwa na kipawa, watu wanaenda kuonewa, akienda na kuambia maneno yako. Lakini Paulo wakagundua hii sio roho wa Mungu. Walipomkemea wakakamatwa, wakabebwa, wakafungiwa, wakawekwa pingu mikono na miguu, na wakafungiwa seli ya ndani. Ile inaitwa, nasikianga prison inaitwa condemn. Hapo mmekondemiwa kabisa, wakafungiwa huko. Walipofungwa wakamshukuru Mungu, wakaabudu Mungu mpaka Roho wa Mungu, malaika akatumwa, akaenda akawafungua. Na ile kitu ilinifurahisha, ili inanifurahisha wakati nasoma hilo neno. Walikuwa wanainua mikono wamefungwa, na mioyo yao ilikuwa imeinuka kwa Mungu, na roho wao, roho wa mtu alikuwa anashikamana na roho wa Mungu kabisa, haikuwa na shida, mpaka Bwana akawatumia malaika na wakafungua. Ile kitu inanifurahisha. Wakati walifunguliwa na askari wakaona na akajua, akawaambia nataka kujinyonga. Alimwambia hapana, msijinyonge. Hao wametolewa katika majangwa yao ya kufungwa, kukaa kwa simiti na mateso ya njera. Lakini namshukuru Bwana sababu hata tukisoma hapo chini utasikia walienda kutengenezewa karamu na huyo askari, mpaka mfalme akasema nao wakwende kabisa, waende, maana njama yao ilikuwa imefika mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na silaha yao ya upenyo, silaha yao ya ukombozi through Roho wa Mungu ilikuwa kwa kumshukuru Bwana na kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa katika jangwa ile huko, sijui jangwa yako ni namna gani, iko namna gani, iko na ugumu gani, iko na upana gani, hiyo majangwa yako yaunganishe pamoja, yapeleke mbele za Bwana. Haleluya. Na Bwana, utaona Bwana akikutoa na ushukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Bwana sababu hao wapendwa walisema tuko hapa, hatuendi, hatuendi, tuko hapa. Ita watu. Wakati mkuu wa jela alisema na wafunguliwe na waende, wakamwambia hapana, hii tulikuwa jangwa, mlitishika hadharani. Iteni mkutano, iteni watu waone ukituashiria wazi. Haleluya. Katika hiyo jangwa, hiyo majangwa imekufinya, lazima ubarikiwe na watu wa kuita mbarikiwa. Haleluya. Yohana Mbatizaji Katika hiyo jangwa haikumaliza, lakini ndiyo ilitoka ukombozi, maana alikuja kubatiza Yesu. Jina lake libarikiwe sana. Ikawa 2000 2020 tukawa na corona. Sisi tukasema tu, kawa akasema tukae nyumbani, tujifungie, hakuna kutoka, tufunge midomo. Tukafunga, tukakaa. Lakini nashukuru Mungu haikutumaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo njangwa, my key word is njangwa haitatuua, njangwa haitatumaliza, bali inatufanya tukue seasoned. Mimi nashangaanga pastors. Unajua mambo mingi nimejua nikiwa katika madhabahu haya sasa, nikiwa pastor. Mtu kidogo ile inaua washirika. Nimekwaswa. Nimekwaswa. Si unajiletea kanjango? Kakitu kidogo nimekwasika. Hata pastor mnakwasa watu, wacha niwaambie. Mnakwasa saa zingine. Nasema nimekwaswa na pastor. Hii kukwaswa ilitoka wapi? Jitoe katika jangwa ya kukwaswa katika jina la Yesu Kristo. Na tukijua hivyo, uongozwe na Roho wa Mungu utabiri. Uongozwe na Roho wa Mungu uhubirie watu, jina lake libarikiwe. Na tutapata matunda ambayo inaambatana na ile Mungu alitutuma tufanye. Majangwa ikiwa mingi, majangwa tumesema tunjangwa ikiunganishwa inakuwa majangwa, ndio Biblia imesema. Njangwa ndio ikiwa kubwa hivyo, ndio nawe umejiwekea stress. Nimepatwa na stress ya hii jambo ya familia yangu ya maisha, ati siolewi, ati ninafanya, ati hii ndoa niliingia haiko mzuri. We, hiyo jambo isikufanye uende kutafutiwa nyota. Hiyo siku hizi nasikia inaitwa nyota. Unaambiwa nyota yako imeibiwa na imefichwa kwa ziwa. 30,000. Rudi katika madhabahu. Ongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Na wale, ile kitu inanistua, sio watu ambao hawaendi kanisa. Wale wanaendanga kutafutiwa nyota, kuonewa nyota, kurudishiwa nyota, ni watu wa kanisa. Kanisa liko wapi? Sasa tukiwa sote tunaenda mambo kama hayo, kanisa itakuwa wapi? Tutakuwa kwa jangwa. Haleluya.
Amen.
Na tukiwa katika jangwa hiyo, huwezi soma ile kifungu inasema Mika 3 na ulipe fungu ya 10. Halo. Hapo sio yako hiyo. Tufunge na tuombe. Wewe hauko hapo. Maana uko kwa kijangwa, niko na stress na hiyo kanisa. Niko na hii na hii na hii. Haingiani. Lakini Mungu atusaidie. Tuongozwe na Roho wa Mungu hata tukiwa jangwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na majangwa hayo tulete kwa Bwana. Tumuonyeshe. Isaiah 35, in the book of Isaiah 35, 1 to 10. Nyika na mahali palipo ukiwa tafurahi. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi tu. Litashanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanon, utukufu wa Karmeli, Na Sharoni, watauona utukufu wa Bwana, utukufu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu itakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi watasibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake ulio bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchana ung'aao mfano wa maji, na mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala, patakuwa na majani pamoja na mianzi ya manyasi, na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia naye itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa na ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapokea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali atapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni, wakiimba na kufurahi, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika jangwa, hiyo jangwa tumesema haitatuua. Ambia moyo wako, jangwa haitaniua.
Jangwa haitaniua.
Maana lazima kila mtu akue katika jangwa yake. Na ambaye jioni utakuwa katika majangwa. Maana mambo dunia hii ni chungu nzima. Weza ona message kwa simu inakuweka kwa jangwa. Haleluya. Hii jangwa lazima ujitie moyo na usikose nguvu na usiogope. Maana hapo mwisho tumesema Biblia inatuambia Mungu atakuja na ukombozi. Mpaka wale hawakuwa na sauti watafurahia na watakuwa na sauti. Wale hawakuwa wanasikia watasikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waweza kuwa umekaa na hujagundua hapo huko mambo yake sana, lakini Roho wa Mungu atakapoamua kukuja kukutoa jangwa akiwa na silaha ya upendo ya kukutoa pande ile ingine ya kufurahia, kwanza maji itashipuka mahali huko. Haleluya. Kama ya Hagai akiwa katika jangwa, mtoto ako karibu kufa, lakini Bwana anamnenea, geuka hapo nyuma na utapata maji. Katika jangwa ile tuko siku ya leo, Bwana anatuambia tutafurahia, tuwe na furaha, tusikunje sura, tusijikokote, lakini tujue kile Bwana anaenda kututengenezea, mahali Bwana anaenda kutupeleka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Juu Bwana wetu yu anatupenda, anatujali sana. Nikikumbuka hata yeye alipopelekwa jangwa, alienda kuomba for 40 days. Hapo katika jangwa, katika mlima huo wa jangwani, alipata shida mingi sana. Na ndiposa ndio shetani alijitokea mwenyewe akaanza kumjaribu. Lakini Bwana ndio alikuwa amejawa na Roho wa Mungu, na alikuwa Mungu, na akawa mahali pale na akajikakamua na akashinda shetani kupitia maandiko. Jina lake libarikiwe. Tukijua hiyo, tukiwa equipped katika jangwa, wewe ukijawa na neno la Mungu na Roho wa Mungu akiwa juu yako na neno likiwa ndani yako, jangwa haitakuua. Haleluya. Hutakufa katika jangwa. Kwa sababu gani? Ukiwa na mambo haya, Mungu atatia moyo wako nguvu. Bwana atakuonekania nyakati zote, lakini yule atavumilia kukaa katika jangwa. Ndiyo Biblia inasema utafurahia. Hiyo ni verse 4. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Jipe nguvu, ukiwa pale ukombozi wako utakuja. Mungu wetu anakuja. Mungu wako atakuokoa the next minute. Maana mhubiri mmoja alituambia, unapokuwa katika jangwa, sasa hivi umefinyika sana na unasema basi nimefika mwisho. Nilikuta wazee wakisema nimeinua mikono kama Italiano. Hiyo wakianjana na Italian. Hapo umefika mwisho. Sasa hivi umefika mwisho. The next step ni mwanzo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwanzo wa Mungu ndio anakutoa jangwa. Hapo umefika mwisho. Lakini mimi nawaambia, tukifika sendi tujue Mungu ndiye anaanza A. Na ndiposa ataweka wimbo wa furaha kwetu. Maana vijito vitatiririka. Kutakuwa na maziwa, kutakuwa na maji mingi, na jangwa haitakuwa jangwa tena. Haleluya. Katika jangwa hii, the key thing is, hautakufa katika jangwa. Ambia mwenzako hautakufa katika jangwa. Maana Bwana ako na lengo na wewe. Katika kupitia hayo, kisasi na malipo ya Mungu itakuja na kuwaokoa nyinyi. Hapo umefika mwisho, Mungu anakuja kukuokoa wewe. Na kutangazia asubuhi ya leo, your Savior is coming. Your Redeemer liveth. Hallelujah. Maana utaokolewa katika hiyo situation, na jangwa utapita. Katika vijito, unajua jangwa ikipata maji inakuwa na rotuba mingi, haihitaji fertilizer, utalima matunda. Na sasa ukienda jangwa kutoka Bishop ndiye anaendaga huko sana, pande Isiolo, Marsabit, Moyale huko, unaona tumiti tumesimama. Wamama mnauliza hii kuni yote kweli? Hii kuni yote haina nini, mpaka unasikia utamu wa kuni, unaona kama zimekauka, lakini hapana, wacha ifike Oktoba huko, ni Oktoba inaanza kutoa maua, inaanza kutoa tumatawi, inaenda kimea, kamvua ya kwanza ikuje, unaona area yote iko green. Jina la Bwana libarikiwe. Saa hiyo kumekauka, kudhihirisha ati ya kuwa ni jangwa, na jangwa hii Imeenea sana mpaka unaona kama hakuna life. Unajua ukienda uangalie jangwa hivyo unaona hapa hakuna life. Ukitoka huku unasema, unajiambia, ai, hapa nitakufa. Unajua to surprise you. Even ukienda ukae jangwa, mimi naonaga uzuri wa jangwa. Ukae hata kwa mchanga, hata na nguo ya white, huwezi kuwa chafu. Maana ni mchanga, na mchanga ikuangi na uchafu, sio kama hii mchanga yetu hii, red soil. Haleluya. Hiyo hata ukilala bora tu nyoka ama scorpion. Na ujue hata tumiti ya jangwa, tumeruai, tunakushangilia tu. Hiyo ndio uzuri wa jangwa. Hata simba asitakuwa wakali. Unajua one thing, mimi nilikuwa mtoto nikaanza kuwa na akili. Na huko kwetu kulikuwa kama kichaka. Maana tulikuwa tumehamia huko watu wachache, na kulikuwa kichaka na kulikuwa na wanyama wakali. Na wengi ndio walipelekwa Lewa Downs. Wako saa hii, ukienda ulipe pesa utawaona huko. Unajua mbweha, tulikuwa tunaambiwa unachukua kakitu kama mimi na saizi yangu nikiwa mtoto nimeanza kutembea. Unaambiwa unaona, ukiona kaafisi unajua kamelala tu kamekuangalia, unachukua kanini unaweka kwa kichwa, aone umerefuka, iwezi kukula. Yes. Iwezi mliwa. Angalia mimi ile size nilikuwa nikiwa 3 years or 4. Eh? Yeah. Sasa unaambiwa njuu utakuwa kwa linda ya mama nyakati zote, atakuacha hapo, aende hapo achune kitunguu, aende hapo akate greens. Unaambiwa njuu naye katatai kakiwa huko, kakuje. Maana akako mbali. Unaambiwa ukiona nini mnyama unachukua hii atingo unawekelea kwa unakuwa mrefu. Hiyo ni njangwa yangu. Na ndio nimesurvive. Bwana asifiwe sana. Si Mungu alinibariki. Haleluya. Hiyo katika hiyo jangwa ndio Bwana anasema 8. Na hapo patakuwa na njia kuu na njia naye itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali watakuwa na injili ya watu wao. Wasafirio
Wajapokuwa wajinga.
japokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Unajua Bwana akikutengenezea njia utaipitia tu, hujui unaenda, lakini utaona you are on your senses, lakini hujui Mungu anakupeleka namna gani. Kile umeanza na kile Mungu ameanzisha kwako, Mungu atakupeleka tu. Lakini onlookers watasema ameenda amebarikiwa, na wakiwa na mafikira machafu watasema huyo kuna nguvu zingine, lakini zitambulike ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika nguvu hiyo, tukitembea katika njia hiyo, na katika njia hiyo 9, tukitembea njia hiyo, walio wasafi hapo hapatakuwa na simba. Sasa hata tukienda nini naweza wekelea nini hapo? Katingo hapo. Njuu katika njia hiyo, njuu hakuna njangwa sasa. Nimekunywa maji na nimetengenezewa njia. Unajua hata njangwa ikuangi na njia. Unaingia kwa tushirabu na hakuna njia. Iko na wanyama. Hao ndio katika njia hiyo simba hawataonekana. Wala wanyama wakali hawatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali Waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Tukombolewe katika jina la Yesu Kristo, ili tupate kutembea katika njia hiyo, katika hii jangwa. Njuu hatujauliwa, hatujakuliwa. Kama ningekuliwa na mbweha ningehubiri leo? Bwana asifiwe sana. Katika njia hiyo neema za Bwana ni nyingi, huruma ya Bwana ni mingi, na anatutembeza katika njia hiyo. Wanyama wakali hawatatuona na tutakwenda katika njia hiyo. Na hapo mwisho tena, na hao waliokombolewa, wewe, maana ulikombolewa kutoka dunia ile ukaletwa katika dunia hii ya Mungu, katika hekalu hili, katika wokovu, na ukatanishwa na jina la Bwana aliye hai. Wewe ndio unaambiwa na hao waliokombolewa na Bwana hawatarudi. Haleluya.
Amen.
Ukirudi jangwa waweza rudi kweli?
Hapana.
Unasema kasi that day nilikuwa nimeumwa na nyoka wakati nilikuwa na kiu. Maana sasa umestareheka katika Bwana, maana amekupeleka katika njia hiyo. Watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.